Mambo ambayo ameongea jana, ameongea huko Kapsabet. Mbona hakuongea akiwa Nairobi? Mbona hakuongea akiwa Murang'a? Mbona hakuongea hapa Narok? Anaenda kuincite watu huko Uasin Gishu, anaenda kuincite watu huko Nandi, na yeye anajulikana kwa hiyo tabia, yeye ndio bingwa hapa Kenya. Lakini safari hii serikali iko imara, na tarehe 9 serikali ya baba na mama wataingia. Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC, ni hapa ndani ya cell, hapa Kamiti, hapa hapa Kamiti, hapa Kamiti, tutaweka wewe hapa Kamiti. Tumeelewana hapo? Kila mwaka ya uchaguzi ana vitisho, mara anatisha hii community. Last election sisi watu wa Migori na huko Nyanza aliita sisi militia, mnakumbuka? Ati militia ingine hapa tutadili na hawa. Nani militia hapa Kenya? Kuna watu wageni hapa Kenya? Si kila mtu ako haki yake hapa Kenya. Sasa hapana tisha wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari utashindwa peupe, na ukicheza ulete nyokonyoko Kamiti mara moja. Tena sio baba atakuweka Kamiti, watu kama sisi ndio tutakuweka wewe kwa Kamiti. Pana cheza na sisi wewe. Unatisha nani bana? Unatisha nani? Unatisha nani? William Ruto, unatisha nani hapa Kenya? Wewe unaweza tisha nani? Wewe kondoo ambaye hata una meno ya mbele, meno ya mbele yote ni ya fake. Unaweza tisha nani wewe? Unatisha nani hapa Kenya bwana Ruto? Unatisha nani bwana?
Kwa sababu ya muda pia, siku leo nilikuja hapa purely kumwona Mheshimiwa Bosire until ulipoona Osoro anaongea hapa, ndio nikabadilisha mawazo yangu niseme moja. Kabla ya hiyo, mimi nilikuwa nataka kusema pole, Mungu afariji mama, mama apeleke pale pake pema na nikae chini. Lakini nimeona kofia ingine hapa, nikasema lazima aliseme kitu. Mimi nataka kusema hivi, wakati unajua siasa ni kazi ngumu sana. Siasa ni kama hii binadamu ambaye anazaliwa, unakuwa unatembea na mkono, unasimama, unatembea, baadaye unafika pupillage, unaanza kumea hata nywele sehemu zingine. Area hiyo ndio saa hii Osoro anapita, ambaye sisi tulipita hiyo last parliament. Baada na mea hiyo hiyo, na unajua hiyo nywele inawasha sana, inasumbua sana. Sasa unajua inasumbua sana. Sasa hiyo ndio inasumbua. Unajua hiyo inasumbua sana. Hiyo ndio siasa. Siasa iko namna hiyo tu. Sasa Mheshimiwa Osoro wakati alikuja bunge, alikuja kwa ofisi yangu kama whip. Akaniambia sasa mimi nimekuja na chama ya KNC nafikiri. Na alisema sasa mimi niko upande ya NASA. Na Junet wewe ni rafiki yako. Ile parliament iliyopita tulikuwa pamoja kwa ODM. Akasema tafutia mimi komiti mzuri nikae ndani. Hakuenda kwa Hustler. Nikamwambia mimi nafikiri vile umetoka South Mugirango, ile komiti unayosaidia nayo watu yako ni ya agriculture, kwa sababu watu wanalima huko majani chai na kadhalika. Akasema hiyo ni sawa kabisa. Mimi nikaweka yeye ile ya baadaye ndo nikaona tu Osoro anatembea kwa street, mambo ya hustler hustler. Sema hii mtu alisahau majani chai siku gani jamani? Tuliongea bwana. Sasa siku gani bwana? Hustler hustler hustler. Sasa hii baadaye nikatoa yeye kwa hiyo komiti nikapeleka yeye pale nyingine. Unakumbuka Osoro? Unakumbuka? Sasa mambo hii ya hustler na hii bottom up, hii ni mambo ambayo haina maana. Jana niliangalia TV, kama mimi nasema ukweli tena ilikuwa uongo, ilikuwa kwa kanisa. Mtu aliuliza William Ruto bottom up ni nini? Badala ya kujibu kueleza watu bottom up ni uchumi namna hii namna hii, akasema soma Psalms verse 12 18. Nikasema tena imekuwa Biblia. Imetoka kwa mambo ya bottom up imeenda kwa Psalms 8 verse 18 to 19. Kwa sababu ni kweli. Ndio nika confirm jana ya kwamba hii maneno ya bottom up ni fake. Haina msingi yoyote. Na kila wakati wakiongea hawa watu wanakumbusha sisi, Junet, hata ndani ya bunge, heshimu kiongozi wetu, yeye ndio deputy president ya Kenya. Mimi sasa nanyamaza, nasema oh, yeye ni deputy, nimesahau. Kama wewe ni deputy ya Uhuru Kenyatta, Na huko ofisi hata leo vile tunaongea leo jioni, umeleta nini kwa Wakisii? Mambo ya kusema nitawasaidia baadaye, wachana naye. So hii ofisi yako ya deputy president imeleta nini hapa? Manufaa gani imeleta hapa Nyamira? 2013 ulikuwa deputy president. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. Tunaweza kukusamea 2020 na 2021 ni corona. Tuseme ni wakati ya corona. Hiyo tumekuachia ni corona. Hii ingine yote miaka 7 ama 8, ndugu yangu bwana, ulikuwa unaishi Tanzania, ulikuwa deputy president ya Tanzania ama ulikuwa ya Kenya? Unakuja kudanganya watu hapa ati unasema ati ukinichagua niko bottoms up, ukinichagua niko wheelbarrow, ukinichagua nitafanya hii na hii. Sio ufanye saa hii, uko kwa serikali. Osoro wakati alikuja kwangu tena, mimi naye ni rafiki sana. Ndio maana mimi natoa sasa hii shuhuda. Hii ni shuhuda ambayo ningetoa kwa matanga yake, sio saa hii. Rafiki yangu sana. Wakati amerudi kwa ofisi yangu saa ya jioni, tulikuwa tunakunywa chai. Aliniambia, ndugu yangu, unajua Ruto ni deputy president. Nataka niingie kwa serikali nisaidie watu yangu ya South Mugirango. Juzi tulipokutana anasema hakuna chochote bwana. Hakuna chochote, bado mimi na mark time hapo tu. Saa yote mimi naweza rudi ODM, wekea mimi nafasi. Nikasema wewe rudi saa yote baba, unajua sio mtu wa kushikilia watu.
Mliona sasa mimi ni minority leader huko. Na mliona sasa President Ruto pia ametengeneza mambo ya broad based. Inaitwa bro? Si mliona watu wetu wameingia huko ndani? Tuko na Waziri Mbadi ambaye ni jirani hapa, Minister ya Finance, sio minister hii ya kienyeji. Hata saa hii hapa Migori hapa, yule mtu watu nimeona wanatafuta huko town kwa mabaa kila pali ni mtu anaitwa Achora. Mimi nauliza kwa nini? Yeye ndio iko na pesa Migori County yote. Mimi nimesikia hata mimi natafuta yeye, sijaona yeye. Hata mimi natafuta yeye. Umesikia maneno? Minister ya Finance na Minister ya Energy na Minister ya Minerals, Minister chungu nzima. Na sisi tunaunga mkono President apanue hiyo broad base zaidi ili watu wengi waingie zaidi, hata Odege akuwe minister. Tumekubaliana. Na sisi hatuna shida ya yeye kuexpand hiyo broad based. Wale wameingia waingie na wengine zaidi wakuje ndani. Sisi ile kitu tunahitaji kama wananchi ni huduma ya serikali. Hatutaki kujua nani analeta huduma. Iletwe na Mbadi, iletwe na Opiyo, iletwe na Mutahi Kagwe, iletwe sijui na Kabogo, yote ile kitu sisi ni taxpayers, tunataka huduma, si namna hiyo. Wakati ODM iliingia watu yao walipewa kazi. Kuna wengine walikuwa wanapiga kelele, oh, ODM, oh, wameingia kwa serikali, sasa ODM wameacha upinzani, sijui wamefanya nini. Saa hii wengine wamekuja, sioni kama watu wanapiga kelele. Sasa hao wanataka tu ODM ndio ipige kelele hapa town, ama ODM ndio upinzani. Sisi pia tunataka stima, tunataka barabara, tunataka maji, tunataka afya njema, si namna hiyo? Iko watu wengine huko Nairobi wametupangia sisi ndio mpinzani peke yake mpaka Yesu arudi. Nyinyi mnakubali hiyo watu Nyatike? Tunataka huduma pia ifike Nyati. Barabara kutoka Masara kwenda Mnguru lazima imalizwe. Barabara kutoka hapa hii ya kwenda hii mpaka Luanda, sorry, mpaka iwekwe lami. Na haiwezi kuwekwa lami kama Mbadi haiko kwa pesa. Lazima aingie hapo watafute pe. Sisi hatujawahi kuona minister ya finance tangu ya kutoka hapa jirani tangu tuzaliwe, si namna hiyo? Tulikuwa tunasikia tu Masakhalia, Saitoti, Profesa hii ya juzi inaitwa nani? Njuguna Ndung'u, sijui Kimunya, sijui nani, Uhuru Kenyatta. Saa hii ndio tumesikia mtu anaitwa John Mbadi Ngongo ni minister ya finance. Saa hii juzi, juzi, juzi. Na wakati tumefika hapo ndio mwingine anataka kuleta kelele hapa kando yetu. Bana, utapiga kelele mpaka ukufe. Sisi tumeziba masikio, hatuoni saa hii. Saa hii tunalenga maendeleo ya Mbadi, atalete pesa ngapi hapa Nyatike. Hiyo ndio muhimu saa hii. Tumeelewana? Na mimi I want to assure you that tuna support, sisi ni watu wa ODM.
Na ODM ni minority party in parliament. Tutafanya kazi yetu. Saa hii ati wengine wanasema hawa ni opposition. Opposition ni sisi. Ati saa hii mimi ambaye nimefanya kazi ya opposition miaka nenda miaka rudi, unataka nifate ati opposition ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua? Ati sasa yeye ndio opposition leader hapa Kenya. Rigathi inaweza kuwa opposition leader hapa Kenya? Mtu juzi alikuwa anapiga sisi tear gas, akaenda kakula kondoo ya Kenyatta huko kwa shamba yake. Ati huyo ndio sasa opposition leader anatembea ndani ya town ati Junet afate. Mimi siwezi kufuata Rigathi Gachagua. Hiyo ni opposition ya setani. Opposition ya kweli ni ile mimi naongoza. Hiyo ndio opposition ya kweli. Tumeelewana? Ati sasa mimi ati akili yangu mimi nimeona opposition ya Jaramogi Oginga Odinga, opposition ya Raila Amolo Odinga. Sasa ati niende nifuate opposition ya Rigathi Gachagua? Mtu ambaye juzi alikuwa anakula kondoo ya watu. Juzi tu hapa town, kondoo ya watu. Ati hiyo ndio opposition. Jamani bana. Hiyo sasa ni siasa ina gani imeletwa hapa Kenya? Siasa ina gani hapa Kenya? Kama watu wanataka tufanye opposition, wafate sisi ndio tunaelewa vile opposition inafanya.
Nimeona mitandao wanashapiga mimi, wanasema sasa huyu ni political orphan, huyu amekwisha. Lakini nimeona hapa orphans wako wengi sana, wale wameongea hapa yote wamelia. Sasa nitasanya hawa yote nikuwe chairman yao. Orphans ziko mingi hapa hey, hata roho yangu ikarudi nilipoona orphans vile umelia hapa. Mimi nilikuwa na huzuni peke yangu, nilisema nimekwisha, kumbe tuko wengi. Tuko wengi hapa, hiyo nimefurahi sana. Lakini mimi nataka kusema hivi jambo la mwisho. Baba alikuwa mtu ajabu sana. And for us, he was our leader, he was our father, and he was everything to us. Baba is the only leader who knew when to fight and when to lay arms down. Baba had fire on one hand and water on the other hand. I will miss his telephone calls. Baba alikuwa engineer ya siasa na alikuwa anatunga siasa usiku, na nilikuwa napata simu yake saa 12 asubuhi. Nikiona simu yangu imelia saa 12, na sasa mimi kama fundi navaa apron niko kasi, lakini saa 4 saa 3 hiyo ni salamu tu. Baba alikuwa mtu ajabu ambaye Wakenya wamepoteza mtu ambaye hawatapata kama yeye. Sherehe ya mwisho tulikuwa naye na baba, tulikuwa na parliamentary group hapo Mombasa Road. Mimi niliwasanya wabunge wote kama kiongozi yao. Baba alituongelesha pale kwa dhati, and he was very clear that day. It's one of the strongest speech he has made for the time I've known him. Ameongea, amesema tutunze chama chetu cha ODM na tukae imara na tukae united. On the other hand, because we were supposed to do a resolution baada ya hiyo mkutano ya PG, wale wameona TV siku hiyo, mimi nimesema resolution ya hii mkutano refer to Baba speech. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Ya mwisho, Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country. Lakini saa ingine is not popular. Sasa zingine watu wanalaumu wengine, oh, unaona hii maneno ambayo wamefanya, yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye. Na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi.
Thank you.
Lakini ikifika jioni Baba ananipigia simu anasema, kijana yangu, usiwe na wasiwasi. In every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM. Wewe beba tu hii mzigo, tutasonga mbele pamoja.
Thank you. Thank you. Thank you.
So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong.
Thank you.
ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haita.